Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa bro, kona doli supu?
Asante.
Okay, naitwa Suzy na niko pale YouTube.
Eh?
Can you support us with one subscription? Tuko pale YouTube tunajiita Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Yes.
Sawa sawa.
Sawa, nimeshukuru.
Asante.
Saseni.
Nĩ anga nĩ tũgĩcereirwo mũno nyũmba.
Hiyo tu kinya ngoroko.
Ah,
Hey, excuse me, habari zenu?
Mzuri.
Sasa ma'am,
oh, nzuri.
kwa aje?
Ko poa.
Okay, mi naitwa Susan na leo niko kwa street natafuta watu wenye tunaweza make wakuwe brand ambassador.
Eh.
Tuko pale YouTube tunajiita Suzy Vibes. So we were looking if we can find a couple wenye naweza kuja kwa studio zetu so that they can advise people about marriage.
Oh.
Yes.
Na hiyo TV yenu inaitwa?
Inajiita Suzy Vibes. Tuko pale YouTube, hatuko kwa Go TV for now. Yes.
Okay.
Lakini tutajuaje ni ukweli? Unajua siku hizi kuna mambo nyingi sana. Haya mzee, unajua.
Okay.
Yenyewe kuna mambo mingi sana.
Eh, wa vijana wa siku hizi saa zingine hatuwaamini.
Wanaongea mambo na saa ingine sio.
Ni nini hiyo mam huamini? Tuko pale YouTube, you can subscribe kwa YouTube channel uone kazi yenye tunafanya. Yes.
Unajua mara nyingi tunategemea TV. Hiyo mambo ya YouTube tunasikiaga na watoto.
Okay, for now yetu iko kwa YouTube. So kama uko na data ama wifi unaweza tuona hapo. Tuko TikTok bado. Uko TikTok na Facebook.
Mimi niko na wifi.
Sasa si unaona we ni digital. So usiogope.
Mimi niko na wifi.
Ukisearch.
Na sasa kuna vile tuna faidika.
Okay, ma'am. Mzee, unaweza karibia kidogo tu usikize. Ile kitu tunafaidika nayo hapa ni we are looking for people we can make brand ambassador. Brand ambassador inamaanisha watu ambao wanaweza kuwa like wanakuja kufunza watu about marriage. Unajua siku hizi watu hawaamini mambo ya ndoa.
Si tungekupatia nafasi ututembelee tukaongea vizuri. Najua leo tumechelewa, tulikuwa tunaenda Gorongo.
Na tukueleze. Ngorongo Tea Factory.
Oh, hapo ndo mnaenda?
Eh.
Ah, sawa basi sasa ningetaka
Najua bona zetu zimekaa hatujapata na message tuende, sasa tunaenda kuangalia.
Imekaa hata hatujui kulienda namna gani.
Oh, mnaenda kuangalia?
Eh, yes.
Ninyi ni couple azita. Sasa simama, acha nikwambie hii kazi si ati ni bure. Si mnaenda Gorogo kuchukua pesa?
Oh. Eh.
Sasa sisi tunapeana gift voucher ya 10,000 for a couple.
Aha. Oh. Hey.
Sasa hata kama mnaenda Gorogo 10K tuongee dakika mbili. So you can spare time we talk.
Okay, then we can give you 2 minutes tuongee.
Tunaweza ongea.
Eh, karibu.
Mahali kuna pesa it's good kusikiza, si ndio?
Yes.
Tukuite nani ma'am?
Okay, mimi ni Mama Hana.
Mama Hana ndio?
Mama, Baba Ann.
Baba Ann. Ann ndiye Hana.
Yes, the same person.
Oh. Naweza kuweka ka mic so that you can appreciate the person who has sponsored this show.
Oh, thank you, thank you.
Yes. Na mnakaa vizuri sana eh? Enyewe mmeendea pesa.
Okay.
Unaona vile mko smart?
You know, we've been married for the last 40 years.
Oh. Sawa basi.
We've been together for long.
Tusonge pale mbele.
Si tumekaa sana.
Okay.
So ma'am nikuulize.
Uh-huh.
Yaani hamngenisikiza kama mngesikia kuna. Mko na mbio Gorogo ni mambo ya majani ama ni?
Una,
Ni mambo ya majani.
sisi ni wa
Ngorongo Tea Factory.
Oh. Okay. Sawa basi. Na mimi niko kwa street, niko natafuta kama naweza patana na couple. At least tumekuwa tukitafuta tunapatana na young age, young couples, but right now you guys are the right people.
aha,
Si umeona
Unajua nyinyi nikiwaangalia nyinyi kama wazazi wangu.
aha.
Si ni kweli mama?
Ni kweli, ni kweli.
Wewe ni kama mtoto yetu mdogo.
Eh, our last born.
Ndio hiyo sasa. Nataka tusonge pale.
Okay.
Your last born anatishana na mimi?
We ni karasiboni kangu.
Yes.
Ah, guy.
Kwanza kalitoka shule, kalitoka nini juzi.
Eh, juicy.
Hii college.
Eh,
Oh.
College ya beauty.
eh, Kako tu hapo kana
Juzi.
So I'm like your daughter.
goja. Yes.
Sawa basi.
Ndio.
Karibu sana.
Thank you so much for giving me hiyo chance. At least niji express. So, tuko pale tuna record. Mkiangalia pale mbele, you can see. Tuko live on TV.
Okay.
Tusonge hapa mbele.
Naona kunaendelea.
Camera person ananiambia haoni vizuri. Are you okay if we record you guys?
It's okay, it's okay.
Msikue sitaki. Unajua kuna wengine nasema mimi sipendi mambo ya kamera.
Hapana, sisi hatujali.
Awacha. Sisi hata
Hamjali.
Sisi hatujali.
hatuna mambo nyingi.
You okay with that?
We are okay.
Sawa. Director, tuko sawa? Anasema tusonge mbele kidogo.
Sababu unajua si ya kwanza, nilikwambia si ya kwanza.
Si ya kwanza lini?
Ah, tumefanya mingi.
Mzee tangu wa nini alitae, akuje retire.
Mimi nilikuwa
Si amekuwa akienda hivi hivi. Once in a while.
Retire from where?
shule, nilikuwa nasomesha huko pande ya Nyandarua.
Oh, he's been a teacher. We've been teachers.
Oh, Nyandarua.
Eh, Nyandarua High School.
Oh, you also you are a teacher. Ah, usiseme shule ni gani. Ah, usiseme shule ni gani. Sitaki watu wa shule kusema, "Ah, mbona unafanyia teacher wetu hivi na hivi?"
Hapana, mi
Hapana.
Hatuwezi.
sisemi shule.
Sawa basi, mom and dad, ningejua nyinyi kama wazazi wangu, ningetaka kujua journey yenu. How did you guys muli meet up? Ningetaka kujua watu hapo mbeleni mlikuwa mna meet aje ndio mfike kwa kina ndoa.
Okay. Kama naweza kumbuka vizuri, hakukuwa na simu kama vile nyinyi naona hata wengine munapatana kwa simu.
Sasa
Ni ukweli.
Nyinyi mnapatana kwa phone.
Si ni ukweli? Na hata munakuwa marafiki, alafu munaanza kudate, alafu mnajipata mko pamoja.
Ni kweli.
Unajua sisi haikuwa vile. Mara nyingi tulikuwa tunapatana social places. Saa zingine tumeenda harusi, tunapatana huko. Kama sisi tulipatana tukiwa, huyu alikuwa ameleta shule yake kwa mchezo, na mimi nilikuwa nimepeleka shule yangu kwa mchezo, tukapatana kwa
Haya.
Akiwa kamsichana kadogo,
shule ingine.
Haya.
That's where we met.
akiwa kadogo, kamsichana kadogo,
Tulipatana hivyo, tukaongea, nikampatia namba ya posta.
tukasikizana.
Oh, hiyo time hakukuwa na simu, ni
Najua hakukuwa simu tumeziona siku hizi, au nyuma ya wakati tulikuwa already tumepatana, tumeishi kwa nyumba.
Hakukuwa mambo ya simu, ni posta posta.
Wakati huo ndio tulipata simu zilianza kuingia kuingia hivi hivi. Sasa tulipatana hivyo, and I can remember, unakumbuka ile siku we nilishinda kwa ule mzee mwingine, that our neighbor, nikigoja simu yako. Nilikaa kumbe naye huyu alikuwa atembee kwa senta ingine.
Akingoja ripoti yangu.
Tulikuwa tunapigania simu kutoka kwa booth. Unajua booth?
Ile booth ilikuwa na kitu namna hii,
Naijua ile
Na ni lazima ungekuwa na mashilingi.
na lazima uende upige na mashilingi,
Hapana, hapana, siku ingine ndio sasa hiyo mashilingi unaweka, alafu una dial the number,
unaona,
unapiga.
unapiga.
Ikikosa kushikwa pesa yako ina
Ehe. Pesa yako imepotea.
imepotea, unaenda unafanya hivi round.
Ehe.
tena.
Tena unajaribu siku ingine.
Oi.
Unajua sasa vizuri ni ati ile shule alikuwa kulikuwa na hiyo simu.
Kwani ilikuwa si shule digital?
Ilikuwa siku hizi ni national school.
Ilikuwa ya maana kidogo.
Wakati huo ilikuwa tu imeanza imeanza imeanza.
Wow.
Najua kuna shule zilitangwa za harambee zenye ziko huko vijijini, lakini imepanda ngazi sasa, imeenda juu.
Kweli.
And that's how we met.
Okay. It's a good story. So it means mom pia ulikuwa teacher.
Uh-huh.
So mbona ni teacher wanaona na teacher?
Yes, I was also a teacher.
Mbona teacher asiolewe na mtu mwingine?
Because our social place was where we met. Sasa akiwa mwalimu tunapatana tu kwa mashule.
You are interacting more.
Exactly.
Tunapatana mara mingi.
Guy.
That's how we started.
Okay, so far miaka ngapi since you said, okay, Mama Hannah and Baba Hannah, now wacha tuishi kama bibi na bwana, miaka ngapi?
Okay, unajua tulipelekana kama mwaka mmoja.
Hey, mama, ulikuwa hard to get.
Siku hiyo, yes.
Unajua hapo mbeleni hakukuwa kama nyinyi, ati mnaonana siku hiyo tumependana
Ukweli.
Tunaoana.
tuoane. Hata mlikuwa mnakaa hata miaka 2
Wow.
bila hata anything.
Anything.
Unajua Wakati huu ndio mumeharibu maneno.
Sasa tumeharibu. Unajua mambo
Mnataka vitu za haraka, hamugoji.
Mnataka mambo ya haraka haraka, hamugoji.
Unaona hata wasichana na vijana wanapendana bado wangali shule.
Kweli.
Siku hiyo ulikuwa hata unaenda unamaliza chuo yako, unaanza kazi yako. Si kama vile nimekwambia tulipatana tukiwa walimu, tayari tulikuwa na pesa zetu.
Wacha nikuambie kitu kingine. Sasa wakati hiyo tulipendana na huyu, hata akikuja kwangu ni kuongea tu, maongeo tu.
Kuongea tu, nikuulize daddy, nikuulize hiyo time, were you kissing during that time ile mkiwa boyfriend and girlfriend?
Ah, hiyo tumeonea kwa TV.
Hiyo hakukuwa mambo. Hiyo tumeonea kwa TV, mambo ya mukisano.
Hapana.
Ndio.
Haikuwa.
Haikuwa.
Haikuwa hata vile tunaonaga hata kwa church ati pastor anaambia ati may you kiss
May you kiss the
Hata
the bride.
bride now.
Wapi?
ilikuwa makosa sababu umwage pombe ya baba yako.
Ai, hiyo tulikuwa na tunaona kama ni dhambi, tuliona kama ni dhambi, ukweli
Ukweli.
Umwage pombe ya baba yako.
eh?
Kwanza ikijulikana hivyo
Hatuwezi.
We?
mbuzi inatolewa.
Yes, until we settle in the home.
So ni until marriage. Yaani hakuna hizo vitu.
Hakuna, we could not exchange not even a kiss.
Look here. Kushikashika hivi. Only that.
Only that.
Yes.
Hivyo tu.
Eh.
Okay, hiyo time ya kitambo kulikuwa na hizi types of kissing ama ilikuwa tu ni ile mwa peke yake?
Hata hiyo sikumbuki sana. Maybe siku hizi tunaenda tukisoma.
Hiyo ni kusema tu tunapendana.
Hiyo tu. Aya, kukuwa mnataka kujaribu new experience.
Tulijua.
Unajua ni walimu
Ai,
Lakini mambo mingi hapana.
mmechanua.
Mambo mingi hapana.
Hakuna.
Unajua sasa watu walikuwa wanafuata kimila.
Mila. Vile tulikuwa tumelelewa, unajua ile mambo hatukuwa tumeona kwa wazazi wetu,
Okay.
Ungefanya ile mambo hukukuta kwenu ikiendelea ungefanya.
ingekuwa gumu hata sisi kufanya. Aha.
Ungefanya.
Ah, ah.
So unaenda kujulia kwa mzee hizi vitu.
Unaenda kujulia mkiingia kwa hiyo boma, sasa mjengane pamoja.
Ama hiyo ndio siri ya kwa kina ndoa.
Alafu siku zingine mavitu zingine sio ya kuonyesha watu, ni vitu ya siri eh? So maybe tukiingia kwa bedroom tuko na mambo yetu, lakini sio hata mbele ya watoto, mbele ya yes, things happen, things happen.
Anasema behind the curtains kuna kuanga na hizo things happen.
Yes.
Style ni moja ama zinakuanga styles ni mingi?
Ai,
Inakuanga moja ama do you try other styles?
mimi hatujui hiyo mambo.
Ati hamjui.
Lakini kulikakaa kukakuja ka kitabu ilikuwa inasema language of love.
Sijui.
Language of love.
Aha, eh.
Lakini ni muda ilikaa ndio hiyo akakuja.
Ikakuja.
Na tena kwa wakati huu unajua kuna mambo nyingi tunasoma maybe kwa simu, kwa TV, hata kanisa tunaitwa kwa seminars, mnafunzwa ile mambo haujui.
Yeah. Kweli.
Si hapo unajulia mambo, unaenda kupractice.
Ni kweli, unajulia tu hapo. Yes.
Eh, like that.
Sawa basi. So ma'am, sitaki kuchukua muda mwingi sana.
Okay.
Mmesema kwa ndoa mmekaa miaka ngapi?
Tumekaa miaka
40,
40 years.
4, mwaka huu ndio tunasherehekea 40.
40, 4, 40.
Last year tulikuwa 39.
40 years.
Yes. We've been together na sijawahi toka kwangu.
Guy, mama. Ay, mi napenda vile hujai toroka.
Niende wapi? Niende wapi?
Sasa anatoroka aende wapi?
Unajua watu
Tena
Na alitoka kwao.
wanakwaruzana tu kidogo. Hujairudi kwenu?
mi sijawahi, sikumbuki.
Sasa
Kwa hiyo ndoa 40 years.
Hata ikiwa nakasirika, saa zingine nakaa
ni kukasirika na akae huko.
Ni kukaa hapa, hakuna mambo mimi na wacha niende nikae na mama makasiriko ishuke.
ni kukaa huko naye huyu anajua saa zile nimekasirika.
Kukasirika na atulie huko.
Sasa ni wakati wake kunituliza, kunibembeleza, ndiposa tunarudi pamoja.
Sasa mama iko nini?
Wow.
So tunaweza kaa maybe siku 2 3 bila kuongeleana, lakini that is usual.
Hey! Oh, so hiyo ni kawaida kukosa kuongea na
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
Are you blessed with babies?
Oh,
How many?
Tuko na watoto 5.
yes, we have five, but unfortunately kuna kijana amepass, our only son.
Watoto 5. Na kijana moja.
Otherwise we have four girls now.
4.
Four girls, beautiful girls. I know they are beautiful like you.
Beautiful, very, very beautiful.
Wow, I'm so sorry for what had happened, but ni mambo tu ya Mungu, si ndio?
Yeah. Tunaamini hivyo. Imekuwa muda wa huzuni sana, Lakini Mungu anaendelea akitutuliza mioyo zetu.
Ni kweli, anaenda tu you say grief takes time.
Yes.
Ni ina heal day by day, si kitu ati nimeamka asubuhi imeheal, hapana.
Aha.
It's a wound that
Sasa unajua akiwa ndiye alikuwa kijana pekee na vile tulikuwa na matumaini alafu alikuwa na bibi pia.
Oh.
Lakini after baada ya kufiwa, huyo msichana alienda kwao, akaenda hata na wajukuu wangu.
Ni mambo ya life maybe.
Sasa hiyo hata ni kitu inanihuzunisha sana, lakini I have accepted God's will.
God's will. Now it shall be well. Ma'am, those 40 years we have been together, kuna some of the challenges zenye, acha niulize daddy hiyo. Daddy, wewe kama mzee wa boma, hizo miaka 40 umekaa kwa ndoa, what are some of the challenge umekuwa ukipitia kwa hii ndoa yenu? Ama nyinyi hamna challenge?
Upande ya ndoa hakukosi machallenge, hakukosi mambo ya maybe mtoto amefukuzwa shule nini, hiyo haikosagi.
Oh. So that is the main one. Okay. Na wewe ma'am?
Hata unaona kama vile si unajua, we've been retired for the last 3 years.
Oh.
3 years. Na unajua hapo mbeleni kuna wakati serikali hailipi, mnakaa hata miezi 3 hamjapata mshahara, mko kwa boma, mna watoto, mnahitaji chakula, mnahitaji vitu hapa na hapa, mko kwa vijiji, watu wanahitaji pengine msaada wenyu kwa njia fulani tofauti.
Haujalipwa wo.
Kwa hivyo ilikuwa challenge kubwa sana. That is the most time I have remembered. Tumekuwa na big challenge without money, mpaka tukafikiria ya kwamba tuanze ukulima.
Haya, nyinyi ni wakulima?
Yes.
Wow. Wa? Nimesikia ni majani.
Tumeanza nini?
Majani ndio nimesikia.
Tuko,
Si nimesikia majani?
Hata majani, ng'ombe,
niko na ng'ombe.
Ya maziwa ama ya nyama?
mbuzi
Okay, ni ya maziwa. Ni ya maziwa.
na mbuzi.
Hey, enyewe nyinyi ni wakulima.
Pia kuna kuku, hatukosi tumayai twa kukula.
Wa mayai. Simu nitumanishie hata kama ni tutatu. Sasa mayai imepanda.
But laki
Wewe usijali, raundi ingine utapata.
Nitapata. Sasa utapatana tu. Si unaona mimi nawapea kazi mkiwa brand ambassadors wetu. Sawa basi. Ma'am, swali moja tu ningetaka kujua kutoka kwako. Do you have that experience ya 40 years? Look at that camera. Maybe kuna msichana pale, they don't believe in marriage. Wanasemanga marriage is a scam. Hakunanga true love. Ndoa, hakuna mambo ya ndoa ni hakuna at all, at all, they don't believe in love. Unaweza waambia aje? According to your experience ya 40 years, kwa kina ndoa kuko aje?
Aha. Ningetaka kuambia wenye mnaangalia ya kuwa ndoa ni ya ukweli. Kama sisi na bwanangu hapa Baba Hana tumekaa kama miaka 40, tumekaa miaka 40, ni 40 years, na tumeishi tu sawa sawa, hata ingawa ikiwa tunakosana mara hivi hivi, si sana, lakini tunajipata tu tumerudiana na tunaendelea.
Halo.
Ningetaka kuambia ya kwanza ni kuvumiliana. Kuvumiliana ni kitu ya maana sana katika ndoa. Mtu anavumilia mwingine, hata ukiona mwingine amekosea, ni vizuri kumvumilia, ni sababu kukosea siku moja sio kusema atakosea kila wakati. Kuna ile nafasi anaweza pewa ndio arudi na muendelee pamoja na yeye. Kitu ya pili, ni vizuri kujiamini na ni vizuri hata kuaminika kwa ndoa yako, sababu ukiaminika, hakuna vile huyu mume wangu anaweza niuliza swali nikose kumjibu. Hakuna vile anaweza ona kama ninamcheat au ninafanya ile mambo haifai kwa ndoa. Ndiposa hiyo ndio imetufanya kuaminiana na kujiamini mwenyewe na kuvumiliana na kupendana. Hiyo ndio imetufanya tukue pamoja all this time, the 40 years.
Hey. Hey, makofi kwa mama.
Yes.
So there is true love. Watu wakiangalia kwa kina ndoa, you can learn from kina mama.
Yes.
They look so happy, energetic. Huwezi jua hata kama wamekaa hizo 40 years. Si ni kweli?
Yes.
Baba Hana, Wacha nikwambie sahi, wanaume nao wanaonanga wanawake sijui wanaona kama ni moto ama ni nini, wanasema huwezi pata mwanamke wa kuaminika. Unaweza waadvise aje kwa kina ndoa? Juu wewe kama mzee wa boma, mke wako ako hapa.
Mimi vile naweza sema mwanamke ni vile tu mumepangana, musomane, mkisomana vile mtakaa, maisha yanaendelea. Hata utakuwa ukiona ati amekosea, utakuwa ukiona mambo iko sawa.
So watu wasiogope marriage.
Watu wasiogope marriage. Marriage ni kitu ya maana.
Okay, kitu ya maana.
Na imetoka kwa God, sio ati sisi ndio tume.
Oh, sio sisi tulijiletea, ni Mungu alipeana upendo.
Hapana, Mungu ndio alipeana hiyo. Upendo, watu wapendane.
Ule upendo wa kweli.
Wa kweli.
Unajua siku hizi vijana hao wadogo wanajificha tu kwa ndoa na wanaangalia ile mali mtu ako nayo, hawawezi kuja pamoja ati wajengane.
Hawataki hata kuoa, sijui ni nini mbaya. Mtu ako naye, mtu washikane kitu moja.
Wanaangalia tu mahali kuna gari, huyo kijana ako na gari, ako na mshahara sijui six figure, sijui wanaita nini, huyo kijana amejenga. Sisi tulipatana kama hata nyumba hatuna, tulipatana hata hatuna chochote.
Kama hakuna hata nyumba, na tukatafuta tukatafuta na tukapata.
Vitu zile tuko nazo siku hizi, hata kama ni gari, ni vile tu saa hii imeenda service, tumeipeleka service.
Ni kutafuta.
Wow.
Tuko na gari yetu, tuko na nyumba zetu, tuko na mambo yetu. Kwa hivyo ningeambia hawa vijana na wenye wanaangalia kwa hii TV ya kwamba mambo ya ndoa ni ya ukweli, na kama vile Biblia inasema ilitokana na Mungu. Kwa hivyo tunaishi kwa furaha, tunaishi kwa upendo na tunafurahia Mungu kwa yale yote ametutendea.
Hapo sasa.
Na vile vile hiyo ndoa yetu, God has crowned it with children. That is the best of all.
Wow. The best thing God has done for you.
Yes. Yes.
Sasa daddy, unajua Valentine's imepita. Ulipeleka wapi mama? Nasikia mko na upendo, ulimpeleka wapi date?
Si afadhali kusema ukweli?
Naye siku ingine. Si ulikuwa nasikia umeniahidia.
Afadhali kusema ukweli. Raundi kumpeleka
Kwa nini?
sababu ya mambo ingine 1 2.
1 2 3.
Lakini hata kama si kumpeleka, mambo iko shwari tu, na tulifurahia kwa nyumba
Na tulifurahia tu. Najua wajukuu wetu walikuja, tulipika pamoja tukakula.
na tulifurahia kwa nyumba sababu watoto wetu walikuja na hawakukuja mikono kavu.
Walikuja na kakitu.
Na kakitu.
Na nikuulize, do you believe na mambo ya Valentine? Ati Valentine is all about love, giving gifts. According to you, how can you describe Valentine's Day?
Si mbaya sababu ni kitu inafanyikaga. Siwezi sema ni mbaya, hapana.
It's good one. If you can manage to take your person out, mpeleke, si ndio?
Lakini sio kumaanisha ati siku hiyo hiyo tu ukipeleka mtu ndio atatosheka. Hata saa hii hakuna na anaweza peleka.
Oh, so Valentine is not every day.
It's every day.
Wow.
Hata ona, hata nikimshika hivi nimwambie leo usipige chakula kwa nyumba, si ni sawa tu, si mmependana?
Yes, every day love. Twende tukakule au tunaendaga.
Ama hiyo ndio siri. Valentine is every day, it's not on 14th February.
Yes, hapo ndio tunasimama sana.
Hiyo ndio siri ya mambo, mtu akaage na
Ya kwamba kila siku love should be experienced every day.
It's a love day.
na ukitaka mambo yenyu iwe mzuri, mama awe saa yote ako na raha kwa roho.
Kupendana, it's a love day.
Priority, mama should be happy.
Mama, yes.
Happy
Najua mama ndio wanaijinia mambo.
si saa yote akuage, hapana.
Sawa basi. Mam, hizo miaka 40 umekaa kwa kina ndoa, ningetaka kujua umesave aje bwana yako kwa simu?
Aha.
Umemsave aje?
Unajua, niliona sana watoto wamezoea kumuita dad, saa yote wananiambia dad, dad. Na unajua wengi ni wasichana, na wasichana wengi wako pande ya baba zao.
Wasichana wengi wanapenda baba.
So hata mi nikaanza kumuita dad. Nimemsave dad.
Umsave dad.
Yes.
Wow. So because of the
So when I tell my children, endeni mupikie dad, anaenda tu anaona simu, wanajua tu ni yeye.
that, yeye.
Mbona hujamsave babe ama sweetheart?
Unajua hiyo ni mambo ya kukuja. Hiyo ni mambo ya juzi tu.
Hiyo ni mambo ya ugenini.
Hiyo tumeachia watoto wetu.
Wow.
Tumeachia watoto.
It's dad because of the vile watoto wamezoea kuita baba.
Ehe, ehe.
So ni kama baba yako pia.
Ni kama baba yangu pia, unajua ndiye ananilisha.
Eh, mzee, si unasikia vizuri, you have five girls.
No niĩ nĩndĩmwĩraga niĩ nĩngwendete.
Yes.
Lazima umkumbushe unampenda.
Kunipenda bure. Eh.
Sawa basi.
Eh.
Baba, na wewe umesave aje mom kwa simu yako?
Mimi kwa simu yangu na msave my wife.
My wife.
Hata ona, hata saa hii nikifinya utaona tu my wife.
My wife.
Unataka kuona?
Nilikuwa tu nataka kujua vile umemsaviana. Juu napata mwingine amemuita baba nani, nimesikia mko na Hana, baba Hana na
Hapana.
Hana.
mama Hana.
Mimi sio mama, my wife.
My wife.
Eh.
Wow.
Eh.
Okay, sawa basi. For you to qualify kukuwa brand ambassadors, I have to confirm something.
Mhm. Mhm.
Si umesema umemsave dad na wewe my wife.
Mm. Mhm.
Mama, utanipea simu yako na wewe dad simu yako. Nikipata mmeseviana hivyo, then I send you that 10K. Kwanza 10K naekea nani? Nitumie nani?
Saa zingine ni mimi na
Utatumia mama.
Nitumie mama.
Eh.
hiyo amenikubali.
Hiyo 10K mtafanyia nini?
Najua 10K hiyo haikosi kazi. Pengine tujiburudishe tu.
Mambo ni mingi. Mambo ni mingi ya kufanya.
Hata lakini unaona hata saa hii tulikuwa tunaenda kutafuta nini pesa.
Eh.
Tuko na ka challenge kidogo. Sasa tukipata hiyo tunaweza furahia sana.
Unaweza furahi. Sasa ishafika.
Ah, wow.
Not only that, nimesikia nyinyi retire, nyinyi ni wakulima, tena nawapea kazi.
Aha, aha, aha.
Every Tuesday you come and advise people about marriage.
Wow.
Yes.
Eh,
Every Tuesday mkuje studio zetu for 1 hour.
ah,
Eh.
Tunataka watu waoe, waolewe, watu waache kukaa single.
Eh. Yenyewe hiyo ni mzuri.
aha.
Si ni kweli mama?
Eh.
Najua kuna singles wengi sana.
Iko
Yeah, actually.
Mm,
wengi sana na tuongeleze vijana,
Because people fear watu na ndoa
mhm,
vijana.
sana.
Eh.
Yeah, you're a good example.
mm, mm.
They can learn from you.
Oh, wow.
Yes.
Hiyo twafurahia.
Niulize, in the next 5 years mnajiona wapi?
In the next 5 years.
Tunajiona mbali sababu tunaendelea na ukulima.
Na ukulima. Nyinyi mtakuwa wakulima hodari.
Eh. Kabisa.
Eh, na unajua wakati huo ukifika,
Hata tukiendelea hivyo, siku moja tu mutatembea mujione. Si kusema na mdomo.
Tukuje tuone.
Muone, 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 muone.
tunataka kuwa kielelezo kwa wakulima wengine.
Eh.
Wow.
Muone ni kweli.
Tunataka kujipata mahali ambao tutawaajiri watu watufanyie kazi, sisi tusit, tukae, tukule, tukunywe,
Wow. Hey, mom.
Eh.
tufurahie matunda.
Mfurahie matunda ya jasho yenu.
Yes, exactly.
Eh.
Wow. Na nimependa vile you started from a humble background, mumejengana pamoja, so unajua hii ni jasho yenu.
Eh, mhm, mm, kabisa kabisa.
Sawa basi.
Mhm.
So mtanisaidia na simu zenu. Ikipata umemsave dad na umemsave my wife, then I send you 10K. We call it a day. Tuonane on Tuesday on our studio.
Mm, okay, sawa.
Mimi yangu ona.
Unatumia hii mwalimu?
Eh.
Mi natumia hii, unajua ya mwalimu sijui aliangusha kwa maji, sasa haijarudi vizuri.
Niko yangu ilianguka. Yangu ilianguka sasa. Haijarudi.
Aha.
Nikuonesha my wife vile nimemsave.
Wacha nitoe.
Uone ni kweli.
Wacha.
Toa vinya utaona. Takuja tu my wife. Eh? Leta nikutolee.
Na.
Umekaa sana.
Sijaka.
Kwani umesevia wapi? Hii haionekani.
Unajua
Oh, okay, we fanya kazi
lazima niangalie kama kuna my wife mwingine.
Hakuna mwingine.
yako kwa sababu hii pesa lazima tuikule.
Eh, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hii pesa lazima tuipate.
Hakuna mwingine.
Wow.
Huyu unaona tu.
Ni huyu tu.
Eh.
Unajua kuna kitu moja inanifurahisha kwa hii ndoa yenu.
Ah,
Eh.
Umekaa 40 years but you still have that That love.
That love.
Inakaa bado ni
Ni mpya.
Haijakaka.
Najua siri ingine ni Mungu.
Siri ingine ni Mungu.
Apart from kujitahidi kwetu, tumeweka Mungu mbele.
Mungu mbele.
Mambo yote nataka tu uweke Mungu mbele.
Ingine inajileta.
Najua kitu moja nimelearn ni nimesema usifurahishwe na mwenye ati ako nayo.
Ehe, yes. Mtafute zaenyu. Sisi hatukutegemea hata wazazi wetu. Unajua vijana wa leo hata wanategemea wazazi.
Haki si kutaka.
Ni nini? Ai, we msichana.
Ama kuangalia ati mama ule mzee ana bwana anaenda kuolewa. Anaenda kuolewa huko.
We sasa hii ndio kazi yako. Unafaa sasa unakaa unaishi kwa nini uwezo wako, unaanza hapo, sio uanze kwa nini, kwa yale mambo unaona ya wazazi unakatalia hapo. Hii unajua, naamini bwana yangu kuna wakati ashalala nje.
Hajailala nje ama kukuja
Pengine ako tu kwa wakati alikuwa kwa ualimu, Kwa mambo tu ya shule, ya kazi.
Kwa mambo.
Na kuchelewa.
Akienda tu mahali ananiambia ako wapi. Kuchelewa si kawaida yake, si kawaida.
I am studying on the process of the Lord. Okay. Mambo ya church.
Hiyo ndio theme yetu ya mwaka huu.
I am standing on the promises of God. Eish, you do have a theme of the week, theme of the month.
Ehe, theme of the year.
Watu.
Wah.
Hii mwaka mzima nimezurura, but God knew that I'll meet a good couple that will be good to advise people about marriage. Si ndio?
Umepata?
Hivyo tu, ni wewe tu, hakuna wife mwingine.
Wow.
Umeona mahali iko wife?
Nimekwambia.
Ni mmoja tu.
Only one.
Huyu hata sitaki kuambiwa, nimemwamini tu.
Only one.
Chukua yangu uone.
Mama, hujaweka hata password?
Haina password. Unaona inatangulia picha yake na mimi. Wow.
Yes. Wakionyeshana keki, tu direct hawezi. Very
We.
Hii ndio siri. Unajua unapatanga wengine wameweka profile, wameweka nini wallpaper ya watoto.
Ah, hapana.
Mimi husband hapa mlikuwa wapi?
We, mimi ni husband.
Was it a birthday ama?
That was sherehe ya birthday yangu. It's my birthday.
Vizuri.
Alinifanyia birthday. Nikiwa 50 years. That is 10 years down the line.
What do you mean?
Yes. I was 50 by then.
You look like you're in 50 right now.
Wow.
Ma'am, utanipea skincare routine yako.
All right, I'll do that.
When I grow up, I want to be like you.
Nitafanya, nitakupatia.
Atĩ njĩra TV yanyu ĩtagwo?
Ĩtagwo Suzy Vibes, twĩ harĩa YouTube.
Suzy Vibe.
Ĩni.
Okay.
Okay.
Nakujanga na vibe.
Suzy Vibe. Okay.
I hope hata sisi tumeleta vibes.
Ah, nyinyi nao mko na vibe iko
Iko juu
sana.
All right. Sana vile tumesimama, pengine tungekupatia nini nafasi ututembelee.
Kwani ni mbali na hapa?
Hapana, sio vile, ni hapa tu, ni hapo tu mbele.
Si mbali vile. Si mbali sana.
Tumekuwa tu tumetoka tu kwa nyumba sahi.
Sasa sahi kutoka sisi ni familia. Tunaona Tunawapea ka job mahali, tunatembeleana, tunakuja hata boma yenu, we record something, people learn from you.
Si ndio? Ehe. Ehe. Okay.
Wakulima, maybe kuna mtu anataka kustart hiyo.
Ehe.
Mmesema mko na mbuzi.
Yes.
Mi kwanza niko na mbuzi na nguruwe mingi.
Hata ile za kunini, hata zile za kukamua mbuzi.
Unaona saa hii? Saa hii siwezi kosa nguruwe kama 20. Mbuzi 20. Ya kukamua iko.
Ng'ombe ni zangu tu, ng'ombe ni zangu. Na ni mimi nashughulika na vijana wa kazi.
Okay.
Umepata?
So who is Johnson? Hello, my dear son. When are you ready? Let me know so that you can start the job. Ma'am, sahi niko down sana. Hata nilikuwa ninatafuta kazi, but kama kuna place yoyote umesikia, kindly I'll highly appreciate. Tukamwambia you can start the job next month. Juu sasa ng'ombe zetu zishazaa, kazi bado iko kwa wingi. Okay ma'am, thank you. Who is Johnson?
Johnson ni kijana nilitafutiwa na friend yangu, nilimpata mahali sasa, nilikuwa nampatia kazi ya kunichungia ng'ombe.
Na mnaita Nadia?
Ah, si unajua hiyo jina imekuwa nini kwa kila mtu.
Kwa kila mtu.
Naita watoto wangu, wajukuu.
Kwa kazi ulikuwa unamtafutia?
Ni kazi. Na nilikuwa nimemwambia vile huu kijana tuko naye ananisumbua. Sasa nilikuwa nimemwambia ngoje kidogo ndio nitamuita akuje aanze kazi kwangu. Yes. Si wewe unakumbuka Johnson baba Hana? Si yule kijana tulipata kwa mzee ule ako na nyumba ya ghorofa hapo hapo chini.
Namkumbuka.
Ni huyo alikuwa anawafanyia. Ndio nilitaka akuje kwetu atufanyie, sababu huko sijui ng'ombe zao zilikufa, hawana ng'ombe siku hizi.
Waliniambia ni kama zilikufa.
Kidogo nichukue mic. You said umesave mzee daddy.
Yes.
Dad of the house.
Yes.
Sawa. Ma'am, dakika tu mmoja, I want to show mzee something.
From my phone.
Kuna surprise, wacha tu nifichue juu. Kuna kitu poa alikuwa ameplania mzee, wacha tu nimwambie. Mzee, dakika moja, I want to show you something. So mzee, nilikuwa tu na search jina love, my sweet names. Nikapata kuna mama anaitwa Wahamu.
Okay.
Usiponilipa pesa yangu yote, nitaambia kila mtu kwa kanisa. Sai sina pesa, ngoja kwanza nipate pesa ya maziwa. Sina time mimi, nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi? Nani aliua? Which evidence do you have? Uliua Njoroge mtoto wako na iliniuma sana. Vile ulifukuza mke wake. Kwa nini unakuanga na tamaa na wivu? Wahamu we wĩ mũhahe mũingĩ mũno. Mau nĩ maũndũ ma gũcokerera. Nĩ ngũgũtũmĩra 5,000 icio cia icio ingĩ weterere. Let us all stay together with the love of God.
We. We. We.
Unaweza jisomea.
Rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ?
Njoroge ni nani?
Sasa hii ni mambo gani? Njoroge ni my son. We. Karĩ kĩ kĩũru we?
We, kwa nini ulifanya namna hii?
Wawerũ
Sasa angalia hii maneno, hii ni maneno gani?
Maneno gani?
We angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana.
Maneno gani?
Eh?
Mi sielewi.
Maneno ya Njoroge wetu. Eh? Si maneno ni mbaya.
Tuongee pole pole.
Sasa naongea pole pole we.
Hiyo ni mambo tunaweza enda ongelea kwa nyumba.
Tunaweza ongelea kwa nyumba lakini hii maneno ni mbaya.
Mambo gani? Anasema nini?
Alifanya nini na accident?
Si ndio? Kwani we hukuona ni accident?
Na mbona kuna mpango ingine naonekana hapa mbaya?
Mpango ilikuwa wapi? Hiyo mambo ukiniambia.
Ah, hapo ulifanya mbaya sana. Mi hata we sasa sijui tu nitakwambia namna gani.
Hapana.
Eh?
Unajua nani huyu sasa?
Mimi
Hii mambo imetoka wapi?
mambo yako sitaki.
Hapana, hapana. Baba Njoroge.
Mi hata nisikute wewe kwangu.
Baba Hana.
Nisikute wewe kwangu.
Hebu tuongee vizuri.
Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Wewe ndio najua sasa
Naenda na sina wazazi, nitaenda wapi?
hii ni mambo gani ulifanya?
Ni mambo gani nilifanya? Si ilikuwa accident. Nani hajui hata kijiji kizima? Si wote walijua ni accident. Si kitu hata ilikuwa kwa Nation TV.
Hapana.
Si uliona ilikuwa accident.
Toka kwa barabara. Uko na ukweli?
Sasa mi nakujia wapi?
Ah, hiyo ni mbaya.
Nakujia wapi na kifo ya Njoroge?
Hiyo sio mzuri, hiyo hata bana.
Nakujia wapi kwa kifo ya Njoroge? Mi naweza fanya hivyo kwa mtoto wangu mwenye nilipenda?
Ulifanya mbaya sana.
Mtoto mwenye alikuwa ati ndiye ako kwa
Hii ni mambo mbaya sana.
roho yangu,
Wewe enda, wachana na mimi.
kijana wangu wa pekee. Mi siwezi fanya hivyo, hapana, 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 Baba Njoroge.
Achana na mimi, wewe uliuza mtoto yangu.
Sasa unafanya tena nikuite hivyo Baba Njoroge. Hii kitu na hata ilitangazwa kwa nchi nzima, ni maneno ilikuwa hata kwa TV, tulikuwa tunaona tu vile gari ilifanya, na hii gari tulikuwa tumepatia kijana mwingine mwenye tunatumanga, eh?
Ilitangazwa.
Si Njoroge tu ndio aliingia kwa hiyo gari. Kwanza walipatana na yeye wapi? Hmm? Kwani Njoroge alikuwa akuwe hapo tukipanga hiyo safari? Hmm?
Sasa nani
Si ni vile tu huyo kijana alikuwa achukue bibi ya Njoroge akitoka hospitali kupeleka mtoto. Sijui Njoroge aliingilia wapi, sijui Njoroge walipatana wapi na bibi yake.
si
Sasa mimi nakuja wapi hapo?
unaona hii mambo ni mbaya sana. Wacha nikwambie wewe.
Hapana, hapana, Baba Njoroge,
Enda uchukue virago yako enda.
niende wapi? Siendi, siendi.
Mali unajua.
Badala after 40 years siendi mahali.
Na hapa inaonekana.
Unasema hapa inaonyeshana wapi?
Sasa hapa inaonekana mimi nitamuuliza nini?
Wachana na hii kimama.
Eh?
Huyu ni mama tu anataka kuniharibia jina.
So ni ukweli uliua mtoto wako?
Mimi hapana.
Sasa mtoto yake huyu.
Unajua kuna huyu mama na huyu mama alikuwa ni rafiki ya bibi ya Njoroge. Mi sijui walipanga aje.
Si Wahamu amesema ya kwamba anakudai pesa akisema anaweza toa hii siri.
Wachana na Wahamu. Unajua tunaendanga mkutano ya wamama na yeye, ni vile tu anataka pesa zangu, ni vile nilikataa kumsainia loan. Hapo ndio mambo inakujia, sio ati kuna mambo nimefanya mimi. Sijui vile anaongeaga na watoto wangu na bibi ya Njoroge wangu. Najua hata amemtorosha kwa boma, niye alimwambia achukue watoto na aende. Hmm? Mimi hakuna mambo mahali naingilia hapa, na sitaki hii mambo mshene ya huyu mama. Saa zile mimi niko na nini na huzuni.
Si ni rafiki yako tu.
Hapana, ni vile tu tunaenda mkutano wa wamama na nimekataa kumsaidia. Mimi nimempa, sio pesa, ni pesa yake namlipa, nilikuwa nayo. Si hata umeona nimemwambia ngojee 5,000 nitamtumia baadaye.
Kweli.
Sasa mimi hebu ambia huyu ũrĩ wona ngũhĩtĩirie kana ngeka ũndũ ũngĩ tiga maũndũ maya mararehwo nĩ mũtumia ũcio.
Na rĩu tondũ maya nĩ makĩgera ngero rĩ, rĩu ngũcoka njĩke atĩa niĩ?
Aca, hii si ya kweli.
Ũtũrĩte ũnjĩhokete mĩaka 38, mwaka ũmwe tu nĩguo waga kũnjĩhoka. Si ni mwaka mmoja tangu Njoroge ya nini afariki.
Nĩ ndĩrakwĩhokete no rĩu nĩwona maũndũ marĩa moka. Thiĩ borithi rĩu.
Aca.
Rĩu hii ni police case.
We kairĩtu nĩ woka gũthũkia maũndũ maitũ.
Sasa mimi nimeharibu aje mama?
Hii ni police case.
Umeharibu kwa nini uliingia kwa simu yangu?
Sasa mimi si ni
We, hii ni police case.
Ũgũthiaga thimũ-inĩ yakwa gwĩka atĩa? Aca.
Sasa
Ebu ũka. Ũka hanini. We thondeka maũndũ maya nĩwe woka gũthũkia.
Sasa niĩ ngũthondeka atia mama?
Ĩhĩ, ũgũthiaga thimũ-inĩ yakwa gwĩka atĩa?
Nilikuwa nataka kuconfirm kama umemsave nini dad.
Hapana. Alafu ukaenda.
Jina ikakuja jina Love, nikasearch jina Love nikaona mnaongea na Wahamu.
Kwa mabara.
Aca.
Hii maneno mbaya, hii maneno si maneno ya kunyamaza namna hiyo.
Sasa unataka kuniblame?
Oya ũrore kana he ũndũ ũngĩ niĩ nditakĩrĩ ndagũcheat.
Mbona ulikuwa hiyo 5K ulikuwa unatuma ya nini?
Mimi sijakucheat.
Kuna pesa nimeona
Si
Na mbeca
unamtumia.
5K ni pesa zake ananidai. Ananidai pesa ya mkutano ya wamama.
ũramũrĩha ũramũrĩha 5,000 cia wĩra ũrĩkũ?
Maũndũ ma atumia ndũngĩithĩria. Maũndũ ma atumia ndũngĩithĩria tiga kũndehera.
Nĩ ũgĩthiĩ kugĩra borithi.
Ai, aca. Ũka ithe wa Hana. Coka hanini.
So mzee umeenda wapi?
Si mimi naenda polisi.
Unaenda polisi kushtaki nini?
Eh, kustaki hiyo maneno.
So kijana wako alikuuawa, aliuawa?
Si hapo inasemekana ni kuuawa.
Maũndũ ma kũhĩtithio nĩmo megũtũma tũtĩre kũrĩa tũgũthiaga.
Hata hiyo maneno ya hiyo mapesa siendi.
Hapana. Hiyo ni mambo ya wamama, huwezi elewa. We msichana umeharibu ndoa yetu.
Mama, usiniingize hapo, mimi hakuna kitu nimeharibu.
Ndoa ya miaka 40 sasa unakuja kuingilia kwa nini?
Sasa ameharibu na nini na ni kweli.
Na dakika kidogo na ulikuwa unatuambia ati ni pesa unatupatia.
Si nilikuwa nawapea 10K.
Hebu kwanza tupatie hiyo pesa.
Sasa nitawapatia aje na nyinyi hamko?
Utatupatia aje? Hatujacheat. Hatujacheat. Huu ni mume wangu wa miaka. Hebu wewe sikia hiyo maneno si ya ukweli. Mimi naweza ua mtoto wangu.
Nipe kama mic kangu. Unaweza niachia basi namba yako niambie vile kesi itakuwa. Unipe namba yako basi.
Sawa. 0710.
Ah, andika. Iko sawa dial.
Hiyo ni vizuri. Hiyo ni vizuri, nimekasirika. Wewe kuwa wewe kijana ni mzee.
Kana no mũirĩtu auma na maũndũ make.
Kuja. Andika nikwambie.
Auma na maũndũ make ũyũ. Ona gũtirĩ mbeca maraheana nĩ maheni.
Ah, ndio hii nimekuandikia, ndio hii andika sasa. 07, sitaki utaje isisikike namba yako. 07.
07 10.
Usiseme, andika, usiseme kwa sauti.
Okay.
Rĩu nĩ namba ciana kũ mũraheana?
Sawa, iko sawa, nitasave. Niko sawa.
Okay.
Sawa, nitakupigia wewe in case we will communicate. Sawa?
Mimi naenda polisi.
Tagĩũke twarie.
Sasa tunaongea nini? Sasa tunaongea nini?
Rĩu woka gũthũkia maũndũ maitũ.
Mimi nimeenda polisi.
Mimi hakuna kitu nimeharibu.
Rĩu nĩ twatiga gũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga nĩ tondũ waku.
Mimi naenda polisi hata
Si mlikuwa mnaenda kuchukua pesa, si mmeenda mchukue tu.
Alafu si wewe umeharibu sasa.
wewe mimi hata sitaki kwenda hiyo koroko.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.